Yeza yeza, uhali gani mtazamaji wa Xplus 255, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika ile show yetu ya kibabi ya The Target. Leo katika The Target niko mtaani napiga stori na raia kibao ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga. Nataka twende tuwasikie wanatuambia nini kabla ya game, alafu tena baada ya game tutaenda kusikia wanazungumza nini, nani kapigwa, nani kalala chali, alafu tujue nani mshindi. E bana, mtazamaji wangu wa Xplus 255, nimepata bahati ya kukutana na shabiki mmoja hatari wa Yanga. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh kama kawa.
Kama kaa. E bana, mmejipanga vipi na mchezo wa leo?
Mechi ya leo kiukweli tuna imani kabisa leo timu yangu ya Yanga tunaenda kuinoa washabiki, tunashinda.
Mmevuruga sana, mmevuruga sana, lakini raundi hii sasa ndio mnakwenda kuuawa na mashambulizi ambayo wameandaa wenzenu wa Simba ni ya hatari sana brother.
Kuandaa mashambulizi sio tatizo, lakini imani tunaweka imani kwanza. Najua tumeharibu sana, kufeli sio kwamba ndio umemaliza kila kitu. Tumejipanga na imani kabisa leo tunaenda kushinda kama kawaida.
Na unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba nawaambia kwamba leo mjipange, siku ya leo mjipange kweli.
E bana, wanakuambia wauni sio watu wazuri, na kweli wauni sio watu wazuri. Hapa nimekutana na hilizi ya Kagere, sijui hawa bwana ameitoa wapi. Ni mashabiki fulani wa Yanga ambao unaona kabisa wametupia vijijezi vyao, wameniweka katikati, alafu wana hilizi ya Kagere. Ngoja nipige stori na mmoja ambaye yeye ndio mkeleketwa hatari juu ya Yanga. Brother, mambo vipi?
Bana, mambo fresh kama kawaida.
Kama kaa, nisaidie jina lako hapa.
Jina langu naitwa A Ruyanga aka Ayubu Ruyanga.
Ayubu Luyanga. Bana, moja kwa moja inaonekana Yanga ni mzazi wako kabisa.
Yaani mbele kwa mbele yani.
Sasa brother, umemaanisha nini kututengenezea hii hirizi?
Hii hirizi kwanza sisi tumeitafuta sisi kama wana Yanga, unaona bana, kwa sababu hii unavyoiona hii ni hirizi ya Kagere hii.
Hirizi ya Kagere.
Ilivyopatikana siku ile tarehe 4 tukasema sisi hatukubali. Tukasafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dizimu.
Mpaka Dizimu kabisa ndani.
Mkafata hirizi.
Tukafata hirizi, unaona bana. Kwa bahati nzuri Mungu ametusaidia, hirizi imepatikana. Unaona bana.
Na unawaambia vipi wana Simba leo hii, kwa sababu hirizi yao tayari tumeikamata hii hapa tunayo.
Wana Simba nawaambia kwamba leo pointi 3 ni za Yanga.
Ni za Yanga. Kikosi chako unakiamini brother?
Pointi 3 ni za Yanga. Kikosi changu kiko vizuri, kiko vizuri.
Kiko vizuri. Na
Naamini kabisa kama kocha atakuwa na mawazo nilionayo, nahisi mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu pale namba 1 ukiniwekea Metacha Mnata sina wasiwasi.
Huna shida naye kabisa.
Alafu namba 8 ukaniwekea Fabregas mwenyewe Haruna Niyonzima, sina shida.
Mauaji.
Alafu namba 9 nina msukule mwenye miraba mitatu anaitwa Ditram Nchimbi.
Msukule.
Mashine.
Asante sana.
Unaona bana. Kwa mimi na imani leo pointi 3 nitabeba na wala sina wasiwasi na kikosi changu, mambo yako vizuri.
Sasa brother, kama ikitokea matokeo yakawa vice versa, alafu Yanga mkachezea kichapo, utajisikiaje?
Unajua kwenye mpira kwanza una matokeo matatu. Kuna draw, kuna kushinda na kufungwa.
Yeah.
Unaona bana. Ila sasa kwa jinsi nilivyojipanga, hayo mambo hayapo.
Uhakika wako ni kuua mtu.
Ni pointi 3.
Pointi 3.
Goli 2 zinanitosha. Goli 2 zinanitosha kabisa. Wala sina wasiwasi na kikosi changu.
Unataka goli 2 tu.
2 tu.
Eh bana, mtazamaji wangu, hapa niko na wahuni wa Yanga ambao tayari wamepata hirizi ya Kagere na niko nayo hapa mimi mwenyewe nimeishuhudia, nimeishika kushoto kwangu, kulia kwangu, wameniweka katikati. Na wanajipanga, wanakuambia leo ni mauaji, kwamba wana Simba wajipange. Leo atakufa mtu, haponi mtu.
Tunaua raia.
Cha msingi ni nini?
Tunapiga. Hamna kupona hapa.
Tusubirie dakika 90 ndizo zitakazoamua mchezo. Weka comment yako hapo chini, weka like yako hapo chini. Brother, mambo vipi?
Fresh fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bana, mimi nataka neno moja tu kwa Yanga leo, make wako wanatamba sana mtaani.
Hawa wajijui wanachotambia. Kwa sababu yani sisi pale tunapiga kata funua.
Kata funua.
Yani lazima wafariki.
Lazima wafariki.
Lazima wafariki.
Na kuna machizi ambao nimekutana nao kabisa wamedaka mpaka hirizi ya Kagere kwamba inasadikika nyie Simba huaga mnatumia ndumba sana.
Si unajua mtu ambaye ana hawezi lazima ajitetee sana.
Okay.
Sisi ni wazee wa kuua.
Wazee wa kuua.
Tunafanya finish.
Kwa mna uhakika leo Yanga lazima walale chini.
Leo kama wiki hivi. Tusipofanya wiki basi tunawafanyia siku tatu.
Au sio?
Kama utatu mtakatifu. Si unaelewa?
Sasa naelewa. Sasa brother, kama ikitokea Simba tukawa tumechezea napo itakuwa vipi? Utajisikiaje moyoni mwako?
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa leo ni kwa hizo siku za nyuma hizo.
Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Lakini sasa hivi tuko vizuri kabisa.
Alafu sasa hivi tuko fresh.
Kama unaitwa nani?
Kama kawaida. Naitwa Abu.
Abu.
Yeah.
Abu, wewe ni mshabiki wa Simba au wa Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Abu, game la leo unaliona vipi ile?
Game la leo tunaenda kuchukua ushindi.
Naenda kuchukua ushindi.
Yeah, si kama Simba tunaenda kuchukua ushindi na Yanga ni watoto kwa Simba.
Ni watoto.
Yeah.
Nimepita katika vijiwe tofauti tofauti, alafu nimekuta mashabiki wa Yanga wakiwa wana vibe la hali ya juu. Afu naona kama vile mashabiki wa Simba wengi mmenywea, sijui ni kwa nini hiyo hapo.
Hatujanywea. Ila huu ni ushabiki kama ushabiki mwingine. Na hao ni watoto. Si unajua mtoto anapolilia wembe lazima umpe na imkate. Yeah, of course.
Kwa una uhakika leo Yanga lazima wakae,
Yanga tunawaua mapema. Dakika ya 10 tushaua mtu.
au sio?
Yeah, of course.
Basi pamoja sana, mimi nasubiria nione matokeo yatakuwa vipi. Kama utakuwa umefungwa, mimi nitakutafuta tena baadaye.
Wewe usijali brother, mimi nipo na ofisi yangu ndio hii hapa, ila Yanga leo tunaua.
Haina noma brother.
Sawa sawa.
Poa poa. E bana, hawa ni mashabiki tofauti tofauti. Ni unasikia mashabiki wa Yanga wanasema vipi, Simba wanasema vipi. Kikubwa ni nini? Dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo. Tusubirie hiyo mechi, afu mimi mwenyewe Xplus 255 Mr Bongo Kodi takudondoshea hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Xplus 255 pamoja sana. Kama kaa.
Shwari babu.
E bana, wewe uko Yanga afu mwenzako yuko Simba. Hivi mnawezaje kwanza kufanya kazi afu mkiwa mko timu tofauti tofauti, na leo hii ni siku ambayo mnakwenda kuchinjana,
Na unajua kabisa ukitaja Yanga unanigusa ndani ya moyo.
au sio? Yaani ina maana nimechoma kabisa kwenye kiini cha moyo.
Yanga umechoma, umechoma kabisa yani. Leo Simba wako hatiani.
Wako hatiani.
Kifo kizuri, watakufa wamelala.
Kifo kizuri.
Yani
Kama Yanga ikitokea wakafungwa, wewe unahisi utakuwa na hali gani brother?
kwanza hilo neno la kusema kwamba Yanga watafungwa liondoe kabisa.
Au sio?
Nasema hivi kama mshabiki wa Yanga, leo uwanjani dakika ya 5, dakika ya 10 tumeua mtu.
Au sio?
Yeah.
Brother, mambo vipi?
Aise safi.
Kama kaa.
Hamna noma.
Eh bana, umejipangaje na mchezo wa leo wa Simba na Yanga?
Ndio. Aise mchezo wa Simba na Yanga leo, aise Yanga tunapiga.
Yanga lazima mpige.
Lazima tupige.
Kwa nini Yanga mko mnajiamini sana wakati hizi siku zimezopita mmechezea sana na mmeharibu, hamkuwa vizuri?
Unajua tumefululiza kutoa draw sana. Kwa hiyo tumejipanga sasa hivi, yani muda wote tulikuwa tunajiandaa kujipanga kwa ajili ya hii mechi ya Yanga na Simba.
Lakini kama tunavyojua Simba wana moto wa hatari sana, sio kawaida kama tumevyoona wanakimbiza. Sasa sijui nyie mmejipanga vipi kukabiliana na hawa wanyama hawa.
Ni kweli mpira ni dakika 90. Lakini kiukweli zaidi tumejipanga ili kuondoa hii utata utani ili tutaki utani.
Hamtaki utani nao kabisa. Hamtaki mazoea.
Kichapo tu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Xplus 255, niko na mashabiki wa Simba ambao tayari wamechezea bao la goli moja, lakini bado wana mzuka wa hatari. Hebu tumsikie Blaza hapa anatuambia nini. Blaza, mambo vipi?
Safi safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida kabisa.
Game umelionaje kwanza?
Game liko vipi vipi? Kwanza hawa watani wetu wametangulia kina wana mchezo wote waliocheza.
Hawana mchezo wowote.
Kabisa kabisa, ni mistake moja tu.
Lakini sisi tunachoangalia tunaangalia ni ushindi.
Sawa.
Tayari wamepata ushindi wa bao la kwanza.
Sawa, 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 sawa.
Na hiyo hapo tayari imewadhoofisha nyewe mashabiki wa Simba.
Haijadhoofisha, ndio imetuamsha, haijadhoofisha.
Ndio imetuamsha. Kwa unaniahidi kwamba Simba lazima wafanye vizuri?
Ndio lazima Kama kawaida dakika 15 ya kipindi cha pili lazima tuwasazishe. Lazima.
Ushindi lazima.
Lazima, hilo sina shaka nalo.
Basi haina shida, tusubirie dakika 90 tuangalie uamuzi ni nini.
Shida. Ndio, ndio. Sawa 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 sawa.
Haina noma ni. Brother, mambo vipi?
Si safi, mambo yakoje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bana, unaongea na Xplus 255.
Ndio.
Bana, kwanza pole na mchezo.
Mchezo ni mzuri, siwezi kuzungumzia kwa sababu hao wametutangulia. Mchezo ni mzuri, wamecheza vizuri japo katikati, dakika za katikati ilikuwa kama kuna ugomvi ugomvi, mvutano, lakini kitu kimoja tu ambacho nataka nizungumzie kama mshabiki wa Simba, kochi inabidi amwangalie sana Mkude, Jonas Mkude anaonekana kutoka katika mchezo.
Au sio?
Kosa la kwanza amefanya, kosa la pili alafu inakuwa ni mazingira ambayo ni mazingira hatarishi kwa Simba.
Yanayotusababishia tuweze kufanya vibaya.
Ndio.
Lakini vipi unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba ambao tayari wamevunjika moyo, wanaona kama vile wameshindwa?
Sisi ni wandoa na Simba, hatuwezi kukata tamaa, bado ni mapema sana, tunaingia hafu ya pili. Najua kochi ameshaona makosa yako wapi, tutarekebisha na tutafanya vizuri.
Basi poa, haina noma brother, mimi nashukuru kwa pamoja na wewe.
Haya, asante sana.
Kama nilivyokuambia toka mwanzoni, tulipiga story na machizi hapa.
Alafu wakajitabilia mchezo kwamba leo wananyonga mtu wanachinja. Alafu wewe mwenyewe umeshuhudia game dakika 90 limeenda vipi na wameua mtu kweli kwa goli moja. Sasa kuna yule mwamba ambaye aligundua hilizi fulani kubwa amazing yenye uzito wa kilo 1. Sasa nataka aongee tena baada ya kuwa amemaliza mchezo ule pale. Brother, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera na mchezo kwanza.
Sisi Yanga ni kawaida yetu.
Aisee, nimeona utabiri wako kweli ni utabiri wa Sheikh Yahaya.
Mimi kama kawaida kwa sababu kama nilivyoongea awali.
Yep.
Unaona bana?
Ndio.
Niliongea awali pointi 3 ni za kwangu.
Ni za kwako.
Unaona bana? Na ndicho kilichotokea. Na awali niliongea hivi. Unaona bana? Sisi tulisafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Tunakifuata kitu hichi hapa.
Kwenda kutafuta hilizi ya Kagere.
Inaitwa Power Bank.
Power Bank.
Unaona bana?
Yes man.
Kwa hiyo tulipobahatika kupata hiki kitu tukasema kwa tumemaliza mchezo. Tarehe 8 pointi 3 za kwetu, na ndicho kilichotokea.
Okay.
Unaona bana?
Na naona kabisa mmeamua kudhihirisha genge lenu na kupandisha bendera ya Yanga juu.
Sisi ni ndo tamaduni za Yanga hizi.
Au sio?
Popote pale tulipo hatutaki kujificha.
Ni wananchi.
Tunaweka mambo wazi. Hii ndio timu ya wananchi.
Au sio? Unawaambiaje wana Simba kwa muda huu?
Wana Simba kwa sababu sisi ile mechi ya tarehe 4, unaona bana, ile mechi ya tarehe 4 ilionekana wazi kabisa kwamba Simba amepewa penati, ile sio penati lakini kapewa penati.
Au sio?
Tulivyoona sasa hivyo TFF uonezi huko kwa Simba, tukaamua tumfuate Ahmad. Unaona bana, rais wa CAF. Unaona bana, tukamleta pale. Unaona, na pia tukampa mwaliko Rais Magufuli. Leo kama kawaida ameonekana uwanjani.
Nimemuona uwanjani pale.
Unaona bana. Kwa
Japokuwa alikuwa ametupia nusu mnyama nusu Yanga. Alikuwa anamaanisha nini labda?
kama uliangalia vizuri, alianza first kabisa ilikuwa ni rangi ya Yanga.
Yes. Yes.
Iliyofuata ikawa ni rangi ya Simba.
Ndio.
Unaona bana. Kwa ile inaonekana wazi ushindi ni wa nani?
Ni wa Yanga.
Ni wa Yanga.
Okay, labda unamwambia nini Mo Dewji?
Mo Dewji
Make ndio jeuri ya watu wa Simba.
namwambia Mo Dewji pale Simba. Kwanza ile kilabu inamfilisi kwanza. Unaona bana. Kwa hiyo kama angekuwa yuko on target, hiyo timu ya Simba angeachana nayo. Unaona bana. Akaja kuwekeza labda hata Lipuli au akawekeza hata kwenye timu ya wanawake.
Na unawaambiaje wale ambao walikuwa wanasema kwamba Yanga ije kuwa timu ya wanawake wa Simba? Unawaambiaje?
Sisi siku zote Yanga sisi hatuna maneno mengi, ila tunaonyesha vitendo kama tulivyoonyesha saizi.
Yanga ni action.
Unaona bana. Sisi ni action tu mwanzo mwisho, no maneno.
Au sio? Na hakuna mtu wa Yanga wa Simba yeyote ambaye ulikuwa umeweka bato naye kwamba bana kama tukifunga kuna hiki na hiki kitatokea, hayupo hata mmoja.
Naona wamekimbia. Mimi kabisa binafsi kabla ya mechi nimeweka 50,000. Hiyo 50,000 nikaiweka kwa mwana Simba yoyote yule atakayetaka kubeti na Yanga, niliweka 50. Sijapata hata huyu hata mmoja.
Hata mmoja. Ayubu kuna mida alisema kwamba baada ya mchezo ataongea. Anamtaka Ayubu. Ayubu.
Kichwa kinanigonga jamani. Kichwa kinanigonga. Kichwa kinanigonga jamani.
Mwenyekiti wa tawi. Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa sana tu.
Fresh kabisa. Bana, mbona leo una furaha sana mwana?
Baba, nafuraha kwa sababu nimepata pointi 3.
Au sio?
Kama kawa.
Naona umevua shati.
Hatari, hata hivyo nimempa mtu mwingine. Mwana Simba akiwa amekuliwa mwana Yanga leo.
Umemgawia shati.
Yaani nimempa.
Unawaambia
Nimewaambia hivi, watulie, baba ni baba tu.
Siku zote mtoto hawezi kumzaa baba.
naona umeamua uibebelee sasa wewe mwenyewe.
Baba, hii show niliwaambia, nimetoa buku hapa. Nimetoa buku, niliwaambia huyu ndugu yenu huyu hataweza kunifunga mimi.
Au sio? Basi haina noma mwanangu.
Kwa maana ilizi nimeshamnyang'anya, ilizi nimeshamnyang'anya.
Imekuwa ya kwako sasa.
Imekuwa ya kwangu sasa.
Au
Hii tunaenda kuichoma tena kile.
sio? Haina noma.
Hamna noma.
Basi mimi nashukuru nini na niwatakie mafanikio mema.
Asante sana. Haya haya baba.
Poa poa.
Asante.
Eh bana, hao wote unaoona ni shabiki wa timu ya Yanga, wana vibe kama lote. Haina noma.